Wa taifa huru la Tanganyika kwa kipindi hicho na uwepo wa watu huru wa Tanganyika. Historia inatukumbusha mwaka 1958 Baba wa Taifa alipohudhuria katika kikao cha Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria alizungumza maneno ya kifalsafa na mimi naomba kumnukuu. Baba wa Taifa alisema, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Maneno haya Baba wa Taifa aliyarudia tena mwaka 1959 alipohudhuria katika kikao cha 35 cha Baraza la Umoja wa Mataifa. Na ilipofika mwaka 1961 Baba wa Taifa aliwasha mwenge na kumkabidhi Luteni Alexander Ngweba Nyirenda, ikiwa ni mwenge wa uhuru pamoja na bendera ya taifa la Tanganyika. Alipokabidhiwa, Luteni Nyirenda pamoja na kikosi cha vijana wenzie waliupeleka mwenge wa uhuru juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961, siku ya uhuru wa taifa la Tanganyika, Baba wa Taifa alipokuwa akihutubia siku hiyo ya uhuru, akiwahutubia Watanganyika, Afrika, lakini ulimwengu kwa ujumla, aliyatamka tena maneno yale ya falsafa, lakini safari hii alisema, sisi tumekwisha kuwasha mwenge na kuweka juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Baba wa Taifa aliyasema maneno haya siku hiyo ya uhuru, akiendelea kuthibitishia umma wa Tanganyika, Afrika na ulimwengu kwa ujumla ya kwamba sasa tunao watu huru wa Tanganyika, lakini pia tunalo taifa huru la Tanganyika. Baba wa Taifa aliyasema maneno yale kwa sababu aliona yale matamanio yake na ndoto zake za kuona taifa huru la Tanganyika na watu huru wa Tanganyika sasa imetimia. Ndio maana wakati wa hotuba yake aliendelea kuyatamka maneno yale na kutangazia kwamba sasa tumekwisha kuwasha mwenge, lakini pia baada ya hapo tunao watu huru wa Tanganyika na taifa huru la Tanganyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wananchi, falsafa hii ya mwenge wa uhuru imeendelea kuwa na matokeo chanya sana ndani ya nchi yetu, Afrika, lakini pia ulimwenguni kote. Kwa faida ya muda, mimi nitataja machache. Kwanza, falsafa hii ya mwenge wa uhuru imesaidia katika kuchochea mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 ambayo yalifanikisha kumwondoa madarakani sultani na kuirejesha heshima ya Mzanzibari. Na leo hii mwaka 2024 tunatimiza miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia falsafa ya mwenge wa uhuru imetusaidia katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo ilipelekea kuzaliwa kwa taifa linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yenyewe pia ilikuwa mwaka 1964. Pamoja na hiyo ni kwamba pia mwaka huu 2024 tunatimiza miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na juzi hapa tarehe 26 mwezi wa 4 kulikuwa na birthday ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukitimiza miaka 60. Lakini pia falsafa ya mwenge wa uhuru ilisaidia katika kuasisi Azimio la Arusha la mwaka 1967 ambalo lilijielekeza katika siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na tumeendelea kuishi hivyo tangu kuasisiwa kwa taifa hili, kujitegemea, lakini pia ujamaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu zangu wananchi, falsafa hii ya mwenge wa uhuru pia imesaidia sana katika kuchochea na kutafuta uhuru wa nchi nyingi sana za kusini mwa Afrika. Falsafa ya mwenge wa uhuru imetusaidia pia katika ujenzi wa sera madhubuti za mambo ya nje, ambapo sisi kama taifa letu tulijielekeza kuto kufungamana na upande wowote ule, jambo ambalo linaendelea kuletea heshima kubwa sana Tanzania katika ulimwengu wa kidiplomasia. Falsafa ya mwenge wa uhuru pia imetusaidia katika ujenzi wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa, jambo ambalo limeendelea kutusaidia katika mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini, ambayo kwa pamoja vimetusaidia katika ujenzi wa uchumi wa taifa hili. Tangu mwaka 1961 tumeendelea kupiga hatua na sasa tunao uchumi imara sana Lakini kuasisiwa kwake ni kwenye falsafa ya Mwenge wa Uhuru, na mataifa yanajua hivyo na sisi wenyewe tunajua hivyo ya kwamba tunao uchumi imara sana taifa letu la Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wananchi, kutokana na hizo faida chache ambazo mimi nimezieleza miongoni mwa nyingi, mtakubaliana na mimi ya kwamba ipo haja na tija kubwa sana ya kuendelea kuienzi falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru, lakini sio kuienzi tu, bali kuirithisha pia kwa vizazi vijavyo, ili kila mmoja wetu aweze kutambua na kujua faida za falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru, lakini pia ayaone matunda na falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Ndio maana serikali imeona tija hiyo na kuelekeza tangu mwaka 1964 zilipoasisiwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwamba kila mwaka Mwenge wa Uhuru utaendelea kukimbizwa nchini kote. Kwa hiyo hata mwaka huu wa 2024 tunaendelea kutimiza miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru, na ndio maana kila mwaka tunaendelea kukimbia. Kwa tunayo miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru, tunayo miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini pia tunayo miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi ya yote tunatimiza miaka 25 ya Jubilee ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mnaweza mkaona ya kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu ni mbio za kipekee kabisa na ni mbio mahususi kwa sababu yapo mambo mahususi na historia kubwa sana ndani ya mwaka huu 2024 kupitia matukio muhimu sana ya taifa letu pamoja na falsafa ya Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kila mwaka Mwenge wa Uhuru hukimbizwa kama nilivyoeleza, na upo ujumbe mahususi ambao serikali inatamani wananchi wausikie, wakisha kusikia waendelee kutafakari na mwisho watekeleze kwa vitendo. Katika mwaka wetu wa 2024 ujumbe mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiongozwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu wananchi, sote tunafahamu hapo baadaye mwaka huu tutakuwa na tukio la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukio hili ni la kikatiba, lakini pia tukio hili ni la kidemokrasia. Tunakwenda kuchagua viongozi ambao watakwenda kusimama katika ngazi ya awali kabisa ya madaraka kwa umma ndani ya taifa letu. Tunakwenda kuchagua kwa maeneo haya mijini wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa maeneo ya vijijini kule tunakwenda kuchagua wenye viti wa serikali za vijiji pamoja na wenye viti wa vitongoji, lakini pia wajumbe wa halmashauri kuu katika ngazi hizo za kiutawala. Lakini huku mijini ni wajumbe wa kamati ya mtaa. Ni viongozi ambao wanakwenda kusimama na kusimamia amani na utulivu katika maeneo yetu, lakini pia ndio viongozi wanaokwenda kusimamia na kuratibu shughuli za maendeleo katika maeneo yetu, kwa sababu hakuna shughuli yoyote ile ya maendeleo wala mradi wowote ule wa maendeleo ambao hautafanyika aidha katika mtaa au katika kijiji au katika kitongoji. Kwa tunakwenda kuchagua viongozi wa muhimu sana, na katika kuelekea kwenye uchaguzi huo kupitia Mwenge wa Uhuru, wananchi kote nchini, ikiwa ni pamoja na wananchi wenzetu wa hapa Kinondoni, tunaendelea kuwahimiza mambo ya muhimu ya kuyazingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa na ile tija iliyokusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Kwanza kabisa ni wale wenye sifa na nia thabiti ndani ya mioyo yao ya kugombea nafasi hizo za uongozi, wanahimizwa wakati ukifika kwenda kuchukua fomu kupitia vyama vyao vya siasa, lakini baadaye kwenda kuchukua fomu kupitia serikali ili waweze kugombea na kuomba ridhaa ya wananchi ya kuingia katika madaraka kwa ngazi hizo. Kwa hiyo kama una sifa na ndani yako unasikia msukumo kabisa wa kuwa kiongozi katika nafasi hizo nilizotaja, wakati ukifika, tangazo likitoka, nenda kachukue fomu, kwa sababu ni fursa yako na ni haki yako kufanya hivyo. Lakini pia wakati ukifika, kampeni zikianza, tunaendelea kuhimizwa wananchi wote kujitokeza katika maeneo yote ambayo kampeni zinakwenda kufanyika. Twende tukasikilize sera za wagombea, mipango ya wagombea, mawazo yao, maono yao ni yapi, ili tuweze kupima vizuri na kuchuja ya kwamba haya wanaotueleza ndizo shida zetu na changamoto zetu na ndio mambo yetu, au mtu huyu amekuja na agenda ya kwake yeye mwenyewe. Tusipojitokeza kwenda kuwasikiliza, hatuwezi kuchagua vizuri. Tutachagua viongozi kutokana na yeye anafananaje, anaonekanaje, kabila yake ni nani, Au anaishi vipi kwenye jamii, lakini si kwa kuangalia na kupima mipango madhubuti ambayo wako nayo na kujua kwamba kweli agenda anayoibeba ni ya kwetu au ni ya kwake yeye mwenyewe. Ndio maana tunasisitiza wakati wa kampeni ukifika, watu waende wakasikilize, ili siku ya uchaguzi kazi iwe rahisi, kwa sababu utakwenda kuchagua mtu ambaye tayari umeshapima vizuri kwamba yale anayoeleza kwa kweli yatakuwa yanaakisi zile changamoto zetu. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia kuelekea katika uchaguzi huo, tunaendelea kuhimiza na kusisitiza kwa namna yoyote ile tusishiriki katika vitendo vya rushwa. Rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo. Tukienda kwenye uchaguzi huu kwa kutanguliza vitendo vya rushwa, hatutapata viongozi wanaotokana na sifa na uwezo wao wa kiuongozi, bali tutapata viongozi ambao wanaotokana na nini wamewapatia wananchi, kama hongo au ahadi za fadhila na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini hatutapata viongozi ambao kwa kweli watakuwa na sifa na uwezo wa kuwa viongozi wetu. Na tutakapoona vitendo hivyo vya rushwa, tutoe taarifa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili waweze kuchukua hatua, kwa sababu lengo la uchaguzi huu sio kupeana hongo wala kupeana rushwa. Lengo ni kupima ni nani ambaye anaweza akawa kiongozi wetu wa kuingia katika madaraka. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia ili uchaguzi uwe na tija, ni lazima tuhakikishe maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Kwa lazima tuhakikishe amani na utulivu na usalama wa maeneo yetu. Asiwepo yoyote yule kutumia uchaguzi wa serikali za mitaa kutugawa, kuleta uchochezi au kwa namna yoyote ile kuchukua tunu ya amani ambayo tuko nayo. Tusikubali, maana watu wamekuwa wakitumia matukio haya makubwa ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na uchaguzi, kuleta vurugu zisizokuwa na maana. Sisi Watanzania hatujazoea mambo hayo. Kwa tusikubali, kila mmoja awe macho kuhakikisha kwamba wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi tunaendelea kubaki salama. Tunu ya amani hii ikipotea, hatutaweza kuirejesha kwa urahisi. Tumerisishwa amani kutoka kwa waasisi wa taifa hili, na awamu zote za uongozi zimeendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na amani yetu. Kwa hata kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tuwe macho sote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa salama katika maeneo yetu. Siku ya uchaguzi ikifika, wale wenye sifa za kupiga kura, twende tukapige kura. Tunawahimiza kwenda kupiga kura kwa sababu kwa mujibu wa sheria wapo baadhi yetu ndani ya jamii yetu watakuwa hawana sifa ya kupiga kura. Kwa wewe mwenye sifa usipokwenda kupiga kura, kwanza utakuwa hujajitendea haki wewe mwenyewe, lakini pia utakuwa hujawatendea haki wale ambao hawana sifa ya kupiga kura, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ili uweze kupiga kura kwanza lazima utimize miaka 18. Kwa hiyo miongoni mwetu wapo watu ambao bado hawajatimiza miaka 18. Lakini pia zipo sababu nyingine mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea mtu akakosa sifa ya kupiga kura. Kwa wewe mwenye sifa, nenda ukapige kura, kwa sababu uchaguzi huu ni kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tutakuja kukutana tena 2029. Kwa wewe mwenye sifa usipokwenda kupiga kura, utakuwa umekosesha haki hao wengine ambao bado hawana sifa za kupiga kura. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kupiga kura, kura zitahesabiwa. Aliyepata ridhaa ya wananchi ya kuwa kiongozi atatangazwa kuwa kiongozi. Tuwape ushirikiano wale ambao watakuwa viongozi wetu, tusiwakwamishe kwa namna yoyote ile. Kwa wakati huyo huyo ndio ambaye amepata ridhaa ya wananchi ya kuwa kiongozi. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ipo tabia kwenye jamii, hususan kwenye hizi harakati za siasa hizi na chaguzi, watu wana tabia ya kuendelea na uchaguzi baada ya uchaguzi, kukwamishana. Mimi sikumpigia kura huyo, sio wa kwangu, hakuwa mfuasi wangu, hakuwa kundi langu, mimi sikumchagua huyo, hakunifuata wakati wa kampeni. Kwa hiyo watu wanaendelea kukwamishana. Baada ya uchaguzi, kazi ni moja, kufanya kazi. Kwa hiyo tusikwamishane wala tusiendelee na uchaguzi baada ya uchaguzi. Tuwape ushirikiano viongozi ambao watakuwa wamepata ridhaa ya wananchi kupitia mfumo huu wa kidemokrasia, ili waweze kutekeleza zile sera na mipango yao ambayo walitueleza, lakini pia kuendelea kusimamia sera na mipango ya serikali iliyopo. Mwenge wa Uhuru oye! Tukiyatimiza hayo kikamilifu, ama kwa hakika uchaguzi huu utakuwa na tija kubwa sana. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa kila mmoja, viongozi, watendaji, lakini pia wananchi, tuendelee kuyazingatia haya tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ili uchaguzi huu ulete ile tija ambayo imekusudiwa. Ndugu zangu, pamoja na jambo hili la uchaguzi, Tunayo pia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na mabadiliko haya ya tabia nchi yamechangiwa na uharibifu na uchafuzi wa mazingira ambao wataalamu wa mazingira wanatueleza kwa zaidi ya 90% ya mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira unatokana na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu, ndio ambazo zinapelekea uharibifu wa mazingira. Watu wamekuwa na tabia ya kukata miti bila kuwa na vibali, bila kufuata utaratibu. Watu wamekuwa na tabia ya kuchoma misitu na mapori bila kuwa na sababu za msingi, badala yake wamekuwa na visingizio ambavyo havina msingi wowote. Wengine wanasema wanafukuza wanyama wakali katika hayo mapori na misitu, wengine wanasema wanaandaa mashamba. Hivi ni visingizio tu, lakini sio sababu za msingi za kufanya hivyo. Watu wanaoendelea na shughuli zao za uchimbaji wa madini yote, madini ya ujenzi pamoja na madini ya vito, bila kuzingatia uendelevu, imesababisha uharibifu wa mazingira. Sasa maeneo haya mijini ni tofauti kidogo, lakini katika maeneo mengine kule vijijini watu wanaendelea kuhakikisha tunaendelea kupanda miti ili kurejesha uoto wa asili uliopotea. Mashuleni watoto wapewe miti wapande. Programu ya Soma na Mti isimamiwe vizuri. Kila mtoto anapoingia darasa la kwanza pale apewe mti wake aupande, autunze mpaka atakapomaliza masomo yake. Na wengine wanaokuja kuongezeka pale shuleni kila mwaka na wenyewe wapewe miti wapande, waitunze. Sekondari hivyo hivyo. Lakini pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, naweza mkaweka utaratibu mzuri sana kwenye baraza la madiwani kupitia sheria ndogo ya kwamba moja kati ya sharti la mwananchi ili apate kibali cha ujenzi katika eneo lake apande miti. Kwa hiyo kabla hajapewa kibali cha ujenzi atuhakikishie na wakaguzi wa vibali vya ujenzi waende wakakague kwamba mtu huyu amepanda miti at least hata mitano tu, mitatu ya matunda na miwili ya kivuli. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti ili kuhifadhi mazingira haya na kufikia yale malengo ambayo tumeyasema. Mwenge wa Uhuru hoye! Lakini pia uondoshaji wa taka maeneo ya mjini haya tunazalisha taka nyingi sana, kwa sababu na wenyewe pia shughuli zake ni nyingi tofauti na kule vijijini. Kwa tuhakikishe kwamba tunahifadhi na kuondosha taka ambazo tunazizalisha kwa utaratibu mzuri, tuzikusanye na zisichukue muda mrefu sana kuondoshwa katika maeneo ambayo yanakusanyia kwenye zile collection point, na sikae kwa muda mrefu, tuyapeleke katika dampo na kuendelea kuzichakata kama ambavyo tunaendelea kuelekea. Lakini pia tunapoendelea na shughuli zetu za viwanda, tuhakikishe kuna uendelevu na uhifadhi wa mazingira ili mazingira haya yaendelee kuwa salama. Mwenge wa Uhuru oye! Na hii ndio agenda mahususi ya Mwenge wa Uhuru katika mwaka huu wa 2024. Ndugu zangu, pamoja na ujumbe huo mahususi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, pia tunaendelea kuwahimiza wananchi juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI. Na hapa tunaongozwa na kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza UKIMWI. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu zangu wananchi, ugonjwa huu wa UKIMWI tumeendelea kukaa nao katika jamii kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu uliingia nchini kwetu mwaka 1983. Kwa sasa hivi miaka 41 tumeendelea kuwa na changamoto hii, pamoja na jitihada nzuri sana za serikali pamoja na wadau mbalimbali wa sekta ya afya ambao wameendeleza kuongeza nguvu katika mapambano haya, lakini bado changamoto hii tuko nayo. Na mwaka 1990 hadi miaka ya 2000 kasi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI iliongezeka sana, jambo ambalo lilipelekea takribani watu 200,000 walipata maambukizi mapya kila mwaka, jambo ambalo lilishtua kidogo na kupelekea aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa kutangaza ya kwamba ugonjwa wa UKIMWI ni janga la kitaifa na liingie katika ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ili kila mwaka kupitia Mwenge wa Uhuru huu wananchi waendelee kukumbushwa kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu wa UKIMWI umeacha wategemezi, umeacha mayatima, umeacha wajane na wagane, lakini pia umepunguza nguvu kazi kubwa sana ya taifa letu. Kwa lazima tuongeze nguvu yetu katika mapambano haya. Kwanza kabisa tuendelee na programu za upimaji kwa hiari, tukajue afya zetu. Na wale wenzangu ambao wana ndoa zao, nenda na mwenzako, nenda ukapime ili mjue wote wawili hali zenu zikoje. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ipo tabia ya baadhi ya watu kupima kupitia mwenzake, kwamba mama atakapokwenda kupima majibu yake ndio majibu yako, au baba atakapokwenda kupima majibu yake ndio majibu yako, jambo ambalo kitabibu na kidaktari sio sawa sawa.
Nendeni mkapime wote ili mjue afya zenu, na baada ya hapo mpate ushauri wa madaktari namna gani ya kuishi vizuri. Lakini pia sisi wengine wote kwa ujumla wetu twende tukajue afya zetu ili tuweze kuchukua hatua madhubuti. Lakini pia tuendelee kuwa waaminifu katika ndoa zetu, katika mahusiano yetu, katika uchumba wetu, katika urafiki wetu. Watu si waaminifu kabisa, wameendelea na maisha kama kawaida, jambo ambalo limeendelea kueneza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huyo rafiki yako, mke wako, mume wako ulimchagua wewe mwenyewe, wala sisi hatukuchagulia. Sasa kwa nini unaendelea kuhangaika? Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tuendelee kuwa waaminifu ili kuhakikisha kwamba hatuenezi maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia kwa bahati mbaya wenzetu wakagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, tuendelee kuwapa ushirikiano, tuwapende, wala tusiwaonyeshe namna yoyote ile ya kuwanyanyasa wala kuwanyanyapaa. Lakini na wenyewe pia waendelee kutumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi, na hapa inasisitizwa dawa ya ARV. Pamoja na mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa ukimwi, pia tunayo mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Ni ugonjwa wa hatari sana, na kwa bahati mbaya umeendelea kushambulia kwa kiasi kikubwa wamama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Ugonjwa huu unaenezwa na mbu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa safi, tunakata na kufyeka vichaka vyote, lakini pia vidimbwi ambavyo vinatuhamisha maji ambayo yanaweka mazalia ya mbu na yenyewe pia tuyafukie. Lakini pia matumizi sahihi ya vyandarua wakati wote tunapolala, tuhakikishe kwamba familia zetu na kaya zetu zinalala katika chandarua safi na chenye dawa. Lakini pia unaposikia dalili yoyote ile ya kuumwa, usikimbilie tu kununua dawa na kunywa. Nenda ukapime ujue kama kweli hiyo unaoumwa ni malaria au ni ugonjwa gani, ili mwisho wa siku upate dozi sawasawa na ugonjwa unaoumwa. Lakini pia tukipewa dozi ya malaria tumalize. Iko tabia watu hawamalizi dozi, jambo ambalo limepelekea usugu wa ugonjwa.